Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjafurahi siku ya leo? Mna furaha? Asante. Bwana aweze kuwabariki. Nina furaha kuwakaribisha watumishi wa Mungu mahali hapa. Karibuni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilifikiria sitanena kwa sababu mtumishi wa Mungu ametutembelea asubuhi ya leo, lakini nitanena kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, amekuwa pamoja nami wiki nzima, amekuwa Bwana na kimbilio wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutapata neno la Mungu katika kitabu cha Isaia 42 verse 6, 42 mstari wa 6 ni juu ya usimame uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Soma. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana ametuita katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipoitwa uliitiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hukuitwa ukae mahali pale. Bwana ni agocwo. Wakati Mungu alikuchagua kama vile alivyowachagua wanafunzi wake, kuna kile aliwaitia. Bwana Yesu asifiwe. Naye wakati Mungu alipokuita, kuna kile alikuitia. Bwana ni agocwo. Ndwetirwo ũikare nyũmba-inĩ ya Ngai o ũguo. Mwathani agocwo. He kĩrĩa agwĩtĩire ũkĩre wĩke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati neno linasema Bwana alikuitia haki, kwa sababu nikasema ya kwamba ni usimame uangaze. Nikisema hivyo, uliitwa ili uweze kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wakati aliita wanafunzi wake aliwatuma wawili wawili. Bwana ni agocwo. Aliwaita ili waweze kueneza Injili. Na wewe wetirwo nyũmba-inĩ ya Ngai, agĩgũthura kati ya wengi ili uamuke uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufungue watu macho. Bwana Yesu asifiwe. Walio gizani uwatoe kwenye giza, waliopofuka uwafungue macho. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ndetirwo ũikare o ũguo, ndwetirwo nyũmba-inĩ ya Ngai ũke ũikare, wetirwo ũthiĩ o Nitafikisha hapo. Amen.